Sasa huyu anatokaje anaacha mlango wazi? Anajiamini nini? Alafu mbona hichi chumba kinanukia marashi sana? Ameanza lini haya mambo? Ah, sema ngoja niachane nayo. Haya ni uhusu. Mama! Mama!
We vipi? Una shida gani mpaka unakimbia unawavamia watu?
Hakuna shida yoyote mamangu. Pia naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe.
Hakuna shida. Hakuna shida, wewe mwenyewe unakimbia mpaka unahema. Huko utokapo kuna usalama kweli? Maana sio kwa mbio hizo.
Ah, wapi? Ah, kwema mama, kwema kabisa.
Hata hivyo tuachane na hayo. Imekuwa vyema sana nimekutana na wewe. Maana taarifa hii vijana wenzao wa mtaa wote nimeshawagea. Ilibaki wewe tu. Mimi nina binti yangu. Na binti yangu ni mjamzito. Isitoshe ametoroshwa nyumbani na sijui wapi alipo. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kama kuna mtu yote unamfahamu ambaye amemweka binti yangu ndani anakaa naye, naomba uje kunifahamisha.
Ah, binti yako ametoroka? Basi sawa, mimi nitakupa ushirikiano.
Na utoe ushirikiano kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Maana taarifa zako ninazo, wewe ulikuwa na mazoea na binti yangu. Sijui umenielewa? Ukipata taarifa yoyote inayomhusu binti yangu, naomba unifikishie tena kwa haraka sana.
Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa mama. Acha mimi niwahi.
Haya, sawa.
Sasa ni wait hapa dakika kadhaa tu, mimi naingia hapo nachukua mizigo tunaingia site au vipi?
Ah, au sio? Kwa hiyo sasa hivi mfumo umebadilika, yani sio kama zamani. Zamani kwa tunaingia wote ndichi humo. Unafanya mipango yako, mimi nakusubiria. Sasa hivi mimi naishia nje mwanangu. Kwa hiyo utaratibu wa sasa hivi wa mwanaume kuingia ndani kwako haupo yani. Ukurasa mpya, au sio?
Sasa mwanangu, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba safari iliyotuleta huku mimi ni kuchukua vifaa tuingie site tukapige kazi. Kwa hiyo tunaingia wote ndani tunakaa tunafanya nini?
Mimi mwanao tangia kitambo hicho yani mwanao mimi naingia ndani, wewe unafanya mambo yako, mimi nakuwait. Iweje sasa hivi mimi nikusubirie nje hapa? Kwa hiyo mimi nimekuwa mgeni au sio? Hamna noma. Kama ndio utaratibu wako, fresh. Ngoja mimi nikaushe. Usije ukanichukulia mimi mwizi bure nikachukua vitu vyako ndani huko. Hamna noma. Fanya fast.
Mwanangu napenda sana lawama. Sasa huyu mwanamke anafanya mambo gani? Watu wakimuona je, mbona anajiachia kama hivi?
Mbona umeganda? Chukua vifaa twenzetu. Tuko nje ya muda ndugu yangu. Tunamjua bosi mwenyewe mtata yule. Wewe unasema unachukua vitu afu umeganda hapo. Maana yake nini?
Ina maana Huyo anataka kuniambia kwamba ninachokiona mimi yeye hakioni? Au huyu mwanamke namuona mimi peke yangu? Huyu kweli sio binadamu wa kawaida. Mbona mauzauza haya? Kwa Bruno. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba yule dem pale ulikuwa umuone?
Mwanangu ushaanza kupagawa. Alafu ungekuwa unatumia bangi ningesema uache. Safari kuna demu gani pale? Kuna nani pale? Punguza wenge mwanangu. Kachukua vifaa twende kazini.
Baridi.
Wewe kuna kitu utakuwa unatumia.
Sawa baba, najua mnataka kuondoka, lakini mimi nitaka kuzungumza na wewe kidogo kuhusu hili swala la shemeji yako. Nitaka kukuomba msamaha kwa yale yaliyotokea. Si unajua vijana hao wana mambo mengi. Msamehe sana babangu.
Usijali mamangu, ondoa shaka, wala usio na hofu yoyote. Najua ni kijana na mimi ni kijana mwenzie, kwa hiyo na ameshakuwa shemeji yangu tena, hatuna sababu yoyote tena ya kuanza tena kugombana mimi na yeye. Na tushakuwa ndugu tena. Na nachojua mimi mama, sisi vijana tuna changamoto. Kwa hiyo ilivyotokea mimi jana nilimsamehe pale pale. Pale pale, wala sikulibeba tena lile. Najua changamoto za vijana.
Nilikuwa na hofu sana babangu, nikajua umekasirika, labda utaondoka na kinyongo, na ndio maana nimekuita tuzungumze babangu. Ila kama umemsamehe babangu, basi hata mimi moyo wangu umelizika. Ninachoomba babangu, mshirikiane kwa kila jambo, usimuache. Si unajua vijana hawa.
Wala usijali mamangu. Mwambie shemeji bwana, mimi na yeye tuwe tu marafiki, tukikutana bwana tusalimiane tu vizuri. Na pia mwambie shemeji yangu, sisi tushakuwa ni ndugu, tukikutana bwana tusalimiane tu, hakuna shida. Halafu kuhusu ile swala lake, aende tu na taratibu, mimi nipo, nitamsaidia sana tu sana mama. Nafikiri unanifahamu. Afanye prosesi zote ambazo zinastahili kwa wazazi kwenye masuala ya ndoa, mimi nipo.
Kwa kweli baba, una moyo wa peke yako. Nashukuru kwanza kwa kumsamehe mwanangu. Angekuwa mtu mwingine asingemsamehe, lakini wewe umemsamehe na bado unataka kumsapoti kwenye jambo lake. Mungu akubariki baba yangu, una roho nzuri sana.
Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa jamani.
Haya maisha ni ya ajabu sana. Yaani unaishi na mtu hutakiwi kuongea naye chochote. Hasa kama hivi hapa nimerudi na njaa, lakini nashindwa hata kumuuliza masuala ya msosi. Ingekuwa ni mtu ambaye naweza kuongea naye, si ningemwambia apike. Lakini hapa nashindwa kumuongelesha chochote. Na hata kama yeye ana njaa, sijui anakula nini, sijui tunafanyaje. Mimi haya maisha yashanichosha.
Gozi, pole sana. Najua umechoka na una njaa, lakini usijali, nimeandaa surprise kwa ajili yako.
Amejuaje kama mimi nina njaa? Au anasikia kitu ninachokiwaza? Kwa hiyo kweli sio binadamu wa kawaida.
Gozi, fumba macho nikuonyeshe surprise.
Eti nifumbe macho, lakini kabaje?
Ina maana uniamini? Nimekuambia fumba macho nikuonyeshe surprise.
Fumba macho. Fumbua.
Ubwabwa.
Najua ndio chakula unachokipenda na imani utakifurahia.
Sasa huu ubwabwa umetoka wapi? Maana kwa muda huu niliofumba macho sijasikia kama amenyanyuka ameenda sehemu kukuchukua. Aliuficha wapi wakati muda wote sijauona? Sijekuwa mauzauza, sio ubwabwa huu. Sema baridi. Kwa nenge niliyokuwa nalo, acha tu niupige. Sasa hapa nashindwa kumuuliza naye labda kama anakula au vipi. Ah, potelea pote. Ngoja mimi niishi nao.
Gozi, usiwe na wasiwasi na mimi. Hiki chakula kipo salama kabisa na nina imani utakifurahia sana. Kula.
Yeah. Maana ninayoyaona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana hayaeleweki, au munataka nitoa roho hivi? Wapi nitapona kwenye hii vita ya mwanadamu? E Mungu wangu nisaidie. Oh. Pesa, pesa.
Tenina, wewe unadhani unaweza kuzungumza nini na mimi nikaweza kukuelewa? Kwa sababu wewe ushafanya maamuzi ambayo yameumiza moyo wangu, yamenivunja moyo na kunifanya nisiwaamini wanawake wote katika hii dunia. Hivi umesahau ni jinsi gani nilivyokuwa nakupenda, jinsi gani nilivyokuwa najitoa kwako, na niliamini wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Lakini ona sasa ulichonifanyia. Umekuwa msaliti, alafu leo unaniita tuongee. Tunaongea nini?
Sikufanya hivyo makusudi Jaksi. Sikuwa na jinsi, kwa sababu hata huyo mzee mimi sio chaguo langu. Nilifanya hivyo kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Eti kunisaidia? Kunisaidia kivipi? Wakati huo kipindi chote nimeishi bila amani sababu ni wewe. Alafu leo hii unaniambia kirahisi tu umefanya kwa sababu ya kunisaidia. Umenisaidia nini?
Hivi Jaksi, unadhani kwa kipindi kile ningetangaza kuwa huu ujauzito ni wa kwako, ungepona wewe? Au unataka kuniambia kuwa hujawahi kusikia kuna wenzio wanafungwa kwa kesi za kuwatia mimba wanafunzi? Kitu usichokijua, hata mimi nakupenda na nilifanya vile kwa lengo la kukusaidia wewe, japokuwa imekuwa tofauti. Maana nilizani nikimpa yule mzee hiyo kesi atafungwa ili nipate nafasi ya kuwa na wewe, lakini hilo ndo kosa nililofanya. Lakini unatakiwa ujue tu huu ujauzito ni wa kwako na sio wa yule mzee.
Tenina, sasa hili linawezekana vipi? Inawezekana vipi ujauzito ni wa kwangu alafu shamkabidhi baba mwingine na tayari anahudumia? Sasa hapo haki yangu mimi itapatikana vipi?
Ah, oh, yananizidia mimi yake mapenzi.
Halo?
Mi siko mbali, niko maeneo hapa hapa nyumbani, nakuja.
Kwake sijui,
Jay, acha mimi niwahi. Tutaongea siku nyingine.
Sasa Tenina, unaondokaje wakati hatujamaliza mazungumzo? Eh? Kwa hiyo inakuwaje hapa?
Nishapigiwa simu, natakiwa niwahi nyumbani. Tutaongea siku nyingine. Acha mimi niende.
yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma? Yeah. Maana ninayoyaona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana hayaeleweki, au munataka nitoa roho? Hivi wapi nitapona kwenye hii vita ya mwanadamu? E Mungu wangu nisaidie. Oh. Pesa, pesa,
Afadhali umefika kwa wakati, maana nilikuwa nimetoka kuoga na ninahitaji kupaka mafuta. Kwa hiyo naomba unisaidie, maana mikono yangu haiwezi kufika mgongoni. Naomba unipake mafuta tafadhali.
Huyu dada mbona ana mambo ya ajabu sana. Asa mambo gani tena kupaka na mafuta? Ina maana yeye hawezi kujipaka au makusudi? Inaonekana anapambana kwa kila hali ili anifelishe. Natakiwa niwe makini naye. Ah, mimi siwezi kuingia kwenye mitego yake bwana. Hapa natakiwa ni kazi ili niweze kupata pesa. Wanawake wapo tu. Kwa niachane naye.
Subiri Gozi. Sasa unaondokaje? Humu ndani tunaishi wawili tu. Sasa usiponisaidia wewe atanisaidia nani? Njoo nipake mafuta bana.
hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia,
Naomba nipake mafuta bana.
mbona mmekosa huruma? Yeah. Maana ninayoyaona.
Yesu wangu. Mama, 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 mama. Shindwa kwa jina la Yesu.
Ah, oh. Yananizidia mimi yake mapenzi ya huyu mdada jamani, kwake sijiwezi. Aliyeumba hivi kujua kuna wivu unanitesa mimi, ninavyompenda hadi nakosea masharti. Anavyonipenda yani kama moyo na nafsi. Jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka. Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa.